Sisi ni watu spectators in our own country, na hiyo ndio kitu wamezoea kufanya. Gachagua saa hii ni part of that system. He's been in politics since 1970. Wakati alikuwa DO, probably at one time Gachagua alikuwa mdogo wa DO, ni chief ama ni nani, akaenda akipanda ranks. Utokei kukuwa DO siku moja, unaanza hapo chini. Hakuna serikali hajazoea. Kwa serikali ya Moi alikuwa a powerful DO. Kwa serikali ya Kibaki alikuwa ndani. Kwa serikali ya Uhuru alikuwa ndani, kwa sababu ni mtu amekuwa hata PA wa Uhuru. Kwa serikali ya Ruto ako ndani. Saa hii Gachagua vile ametolewa kwa kiti ya UDP, ndio anaanza kujifanya, oh, naweza launch chama, oh, I can give an alternative leadership to the Kenyan people. Where was all this? Nini ilikuwa imemfunga macho? Saa hii Gachagua ametengeneza chama ndio anegotiate siasa ya 2027. He wants to ensure that anyone who is serious with the leadership of this country, the who is who, will camp at his residence and at his party headquarters to solicit for his support, to try and convince him to join them. He wants that. Anataka coalition ikitengenezwa 2027 akuwe on the table. Hii wakati yote Gachagua amekuwa deputy president, kwani hatukuwa tunajua kwake ni Wamunyoro? How many people were visiting his place? Almost no one. Apart from kuita watu wakule mchele na nyama, ni nini ingine watu washaenda kwa Gachagua kufanya? Kuna kama president, suddenly he is so welcoming, na nyumba na huko nyumbani kwake ndio mahali watu wanashinda wakijaa. Watu hawakuwa wanaenda kwake when he was deputy president. Wakati ametolewa kama deputy president ndio amejua Ruto ni mwizi. Wakati Gachagua ametolewa kwa kiti ya deputy president ndio amerealize enyewe Kenya inaendeshwa vibaya. Speak as deputy president. Hakuona wizi. He did not see any evil and he did not hear any evil because it was working for him. Alikuwa anapata kati yake, alikuwa anapata chake. There was a time Gachagua said, wale ambao wameshiba wasianze kutapikia wengine. What do you think that meant? That wale kama yeye wako kwa serikali wamekula to their fill, they have had enough, wasianze kutapikia wengine. So to him back then corruption was okay, kuiba mali ya umma was okay, but it draws the line now because he's outside government. Ni kama ODM, their principles of government only apply when they are outside government. As my good friend Mohammed said, I am not sure if his name is Mohammed, the principles of good governance apply now to Gachagua when he's outside government. But when he was in government, he was blind to all this. There was a time the Republic of Ukraine donated, I think around 30,000 metric tons of rice. You all know that Ukraine is the leading producer of grains in the world. Rigathi Gachagua received this consignment from Ukraine. He was supposed to distribute this as relief food to Kenyans. Wewe unakumbuka Wakenya wakipewa mchele yote kutoka kwa ofisi ya Gachagua when he was deputy president? Alikula na wakauza. Jinsi ambavyo walirepackage fertilizer ambayo tulipewa kutoka Russia wakauza, hivyo ndivyo walirepackage mchele ya kutoka Ukraine wakauza. Because hapa kwani kuliwa Sagana ilikuwa 30,000 tons. One ton is 1,000 kgs. 1,000 kgs is 10 sacks of rice. Sababu ya one sack of rice ni 100 kgs. So kama one sack of rice is 100 kgs, one ton ni 10 bags. So 30,000 tons ni 300,000 bags of rice. Watu Sagana walikula 300,000 bags of rice wakamaliza. Where did the rice go?
Because haikuwa PR, the rice landed in Kenya and it was received by the deputy president of Kenya. Have you ever heard Gachagua address that issue? He cherry picks. Gachagua addresses the issues he wants to address. And it is funny and hypocritical for Gachagua to pretend that almost every other person is bad. Yeye ndio mzuri peke yake. He sees the fault in Ruto. He sees the fault in the cabinet secretaries. He sees the fault in everyone else. Lakini yeye haonagi makosa yake. Haonagi weakness yake. Every other person is bad except Rigathi Gachagua. Hata mimi leo hii nikianza kumpinga, kama mimi ni mbunge wa tuseme Embakasi South, mimi ni mbaya, atasema makosa yangu, lakini hataona yake. Gachagua cannot be suddenly and certainly very intelligent. He cannot certainly become the paragon of good leadership. He surely cannot become a benchmark of good leadership in this country. He is as bad as them. Ni wakati tu mfereji yake ya kufungulia pesa imefungwa, saa hii ndio anaona ubaya wa serikali. Kama Gachagua angekuwa deputy president Kenya leo hii, zile nunu, propaganda na tribal nonsense alikuwa anaturushia mchana na usiku, ndio tungekuwa tunapewa leo hii. Ile kiburi alikuwa nayo akisema anaweza nayo deputy president lazima aambiwe kila kitu, lazima kila kitu ipitie kwake, lazima aconsultiwe on everything, ndio ingekuwa inaendelea Kenya hii. It is good that Ruto impeached Gachagua. I have never supported the impeachment because it is an illegality and it is unconstitutional following the way in which Gachagua was impeached. The public participation in itself was a sham. But as it is, it is nice and it is commendable William impeached, not ati alifanya kitu poa. Sasa Wakenya wafungue macho waone that this guy is just being an hypocrite. When he had a chance to help this country, he did not help us. When he was an MP, Gachagua alikuwa na chance poa sana ya kudraft bills, sheria apeleke pale bunge, pro people bills za kusema let's make education free. Alikuwa na chance as a member of parliament, he did not do that. Gachagua alikuwa na chance ya kutengeneza bill aseme let's have a corruption bill yenye inasema tunyonge watu wote wanatuibia pesa. Hii story ya kupeleka watu sijui kotini, mnazungushana mnazungushana, wanapigwa fine, ni kutuwastia time. Do you know former governor wa siko sure kama ni Kajiado ama Narok alipatikana na scandal ya wizi wa pesa, akakuwa amejipea tenda, akafanya tenda na bado akaiba pesa za county. Not sure if Narok or Kajiado. If I remember his name, I'll mention it later. Do you know he was handed a fine? Fine ya pesa anaweza lipa. This is the same case with Waititu. Waititu amepatikana na a graft case of 500 million shillings. To be specific, I think it was 588 553 million shillings. Akapigwa 52 million or 50 million shillings. That is 10% of the loot. Nita afford hata kama ni mimi.